Tuombe. Baba Mtakatifu, Muumba mbingu na dunia, tunakuja mbele zako kukushukuru kwa masomo haya mafupi muhimu kwa ajili ya kuishi hapa duniani. Neema yako na itukalie tunapochukua nafasi ya kutafakari, na kwa ajili ya utukufu wako katika Kristo tumekuomba, amen. Leo nataka tuangalie sifa za kule Yesu anakotoa ufalme. Kwa kifupi sana, nataka tuangalie sifa za kule Yesu anakotoa ufalme. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 5, Yesu amejadili kwa kina kabisa. Sema, mmesikia kwamba imenenwa, lakini mimi ninawaambia. Kwa hiyo hayo maneno yote aliyotaja Yesu, alikuwa anataja sifa za kule anakotoa ufalme aliopewa kwenye Danieli sura ya 7 fungu la 14. Ni muhimu tuone sifa za kule Yesu anakotoa ufalme. Sura ya 5 ya Mathayo inaishia na fungu la 48. Inasema, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kwa Danieli sura ya 7 fungu la 13 na 14 tulimwona mtu mfano, asema mfano wa mwanadamu. Kimsingi ukisoma Kiebrania Ben Benaish, mwana wa mtu akienda kupewa ufalme. Mathayo anapoandika habari za Yesu, unamwona Yesu akianza kusema ufalme wa mbinguni umekuja. Kwa hiyo sifa za ufalme wa Mungu zimeandikwa kwenye Danieli sura ya 7 fungu la 14. Ni ufalme usiopita, ni ufalme wenye amani, ni ufalme wenye haki. Kwa hiyo Yesu hafundishi kitu cha dharura. Yesu anafundisha kitu cha kudumu. Kwa hiyo kama waumini wa dini ya Kikristo wakawa serious na Yesu, wakamchukua Yesu serious kabisa, tutaanza kuona matokeo ya ufalme wa Mungu hapa duniani. Sitaki kunukuu wataalamu wa teolojia ya eschatology kama Albert Schweitzer au kama Joseph Aloisius Ratzinger, maana hao ukiwanukuu utakwenda kwenye njia ya Kikristo zaidi, lakini utapunguza historia ya Yesu. Yuko profesa mmoja wa chuo kikuu cha Oxford katika college ya St. Mary's anaitwa Richard Dawkins. Aliandika kitabu kinachoitwa The God Delusion. Akasema Yesu hakuwahi kuwa na mtu anaitwa Yesu katika historia. Profesa mwingine wa mahesabu anaitwa John Lennox wa chuo hicho cha Oxford akamwambia, hujawahi kusoma vitabu vya watu makini vya historia kwamba Yesu ni halisi? Tunasoma The Historical Jesus. Yesu ni halisi wa kweli wa historia. Ilibidi yule Profesa Dawkins aweze kuwithdraw yale maneno, akasema na withdraw. Kwa hiyo alisema uongo na akatubu hadharani ya kwamba alisema uongo kwenye kitabu chake kwamba Yesu hajawahi kuwepo. Ukweli ni kwamba Yesu wa historia alikuwepo.
Kwa hiyo kwenye ku-authenticate, kwenye kuthibitisha historia ya uwepo wa Yesu, tunataka kusema huyu Yesu wa historia, Yesu anatoka Galilaya, Yesu wa Nazareti, alipokuwa akifundisha na kusema mtakuwa wakamilifu, teleios, mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu aliye mbinguni alivyo mkamilifu. Alikuwa anataka kusemaje? Alikuwa anataka kusema mtapata kuwa na full grown maturity, mtakuwa mmekomaa na kustahili hadhi ya watu walio ndani ya ufalme wa Mungu. Maana kama ukitaja juu ya mtakuwa wakamilifu labda kwa quality na kufanya vitu kwa quantity, kama Mungu, unagundua Ukristo unazidi kuwa hewa. Ukristo hauonekani. Kwa hiyo Ukristo unatakiwa uonekane. Kwa hiyo tunaanza na the historicity of Jesus, the Jesus of history. Yesu wa historia alikuwepo kweli na amefanya matendo yale yanayotajwa pale. Kwa hiyo Yesu anapokabidhi wanafunzi wake asema exousiani, nimewapa mamlaka ya kufanya kazi hizi na mkiwa na imani mtazifanya zaidi. Lengo kabisa, the telos, mustakabali wa ufalme wa Mungu kuwa hapa duniani katika mimi kama mfalme ni huu: mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu aliye mbinguni alivyo mkamilifu. Na mimi nawaambia leo, huo ukamilifu ni eschatological. Kwa sasa hivi tuna kazi ya kuonyesha kwa vionjo. Nimesema hivi mara nyingi na sitabadilisha kwa sababu hakuna njia nyingine kwenye scholarship, kwenye akademia hakuna njia nyingine. Hakuna njia nyingine ya kusoma Biblia kwenye ufalme wa Mungu zaidi ya hii inayofundisha. Atakayebisha atani challenge kwa njia yote ile anayotaka. Niko accessible. Kwa tuna test, lakini kwa sababu tuna mkwamo wa miili yetu, kwa sababu kwenye Mwanzo 2:7 Mungu anatia roho yake kwa mtu. Ile roho inamfanya mtu awe afanye vitu vya kimungu hapa duniani, awe na communion na Mungu vizuri. Alafu Mungu anapoondoa haki ya kumuona, anapoondoa wema wake, utakatifu wake kwa yule mtu, kwa sababu ya kutumia uhuru wake na kula matunda ya mti alioambiwa asile, Mungu hamfukuzi yule mtu, anamkimbilia ili akae naye, kwa sababu kukaa na wanadamu ndio fahari kubwa ya Mungu. Kwa hiyo ile hali inaonekana ilibidi ithibitishwe na Yesu kwamba ufalme wa Mungu umekuja huko hapa duniani na unafanya kazi. Kwa waumini wote, kila Mkristo, bila kujali ana cheo hana cheo kanisani, lazima aonyeshe kuwa ufalme wa Mungu uko hapa duniani. Ni lazima. Na nikisema lazima, nasema is imperative. Wale mnaojua grama vizuri ya Kiingereza inavyokwenda, utajua nasema basi ninyi mtakuwa. Yesu akishasema mtakuwa wakamilifu, hawashauri. Watu wengi wanadhani kuna demokrasia kwa Mungu. Hakuna demokrasia kwa Mungu, kwa sababu Mungu hakuchaguliwa na mtu. Mungu ni mfalme. Akishakuwa ni mfalme, ndio umesoma Danieli sura ya 7 fungu la 14, akapelekwa mtu anayefana mwanadamu kwa mzee wa siku, akapewa ufalme. Kwa Mungu ameshasema yeye ni mfalme. Kwa Yesu, Mungu ni mfalme wa mbinguni, na Yesu akapewa ufalme wa mbinguni aulete hapa duniani. Kwa hiyo mtakuwa wakamilifu kama lengo la kukaa ndani ya ufalme kama Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hiyo lazima mtu athibitishe katika imani yake. Kwa mfano, sifahamu kwamba unayesikiliza mahubiri haya utakuwa wapi, lakini kama Mkristo anapanda daladala, labda yuko kwenye jiji la Dar es Salaam, lakini daladala ikisimama watu wanaingia kwa kusukumana, na wanaosukumana labda ni Wakristo. Ina maana Wakristo wanaweza kujichukua kama wanyamapori walioko Serengeti. Maana wale nyumbu wanapovuka mto wa Masai Mara huwa wanarukiana, wanasukumana. Watu hawezi kuwa na utaratibu. Kwa hiyo kama wewe uko Dar es Salaam, alafu daladala ikisimama labda inaenda Gongo la Mboto, unawahi siti kwa kusukumana, na huko mko Wakristo. Nyinyi ni Wakristo namna gani? Mnaonyesha hamna akili. Wakristo namna gani mnajichukua kama wanyamapori? Labda kuna viongozi pia Wakristo, labda wanaongoza mkoa. Unawezaje kuongoza mkoa ukiwa mkuu wa mkoa kwa mfano Mkristo, alafu watu wanasukumana wakiingia kwenye daladala? Labda wewe ni polisi. Hakuna utaratibu. Wakristo hawezi kuwa na utaratibu, hawezi kuonyesha tofauti kwamba wanamuelewa Yesu. Na kwenye ombi la mwisho la somo lililopita nilisema Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu akifungua nitaingia kwake. Manake Yesu sio a burglar, Yesu sio Yesu, Jesus is not a gate crusher. Yesu hawezi kuikuja tu mpaka anakuja kwa utaratibu ukimkaribisha. Kwa hakuna chochote Yesu anakitumia kama mabavu. Sasa Wakristo lazima wa demonstrate kwamba wapo. Yaani ningetamani kuona daladala zikipaki kwa mfano. Mtu wa kwanza kufika kwenye kituo cha daladala ndio wa kwanza kuingia ndani ya daladala. Kwa nini? Kwa sababu 30% ya Wakristo walioko duniani wangeweza kuonyesha tu hivyo, kungekuwa kuna utaratibu, kungekuwa hakuna chaos. Kwa hiyo tunaweza tukakwepa hizi chaos tukionyesha kwamba sisi ni watoto wa kifalme. Mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu aliye mbinguni alivyo mkamilifu. Na neno teleios limetumika sehemu nyingi kwenye Biblia ya Agano Jipya kwa Kigiriki. Katika muktadha wake tunatakiwa tuwe tumekomaa. Tumekomaa kiimani na kuweza kumpa mtu mwingine nafasi. Yesu alikuwa anatoa nafasi ya kwanza kwa kila mtu mwingine. Alikuwa afikiri kujihudumia yeye. Kwa hiyo Mkristo akijifikiria yeye kwanza, huyo ni mpagani. Anatakiwa asijifikirie kwanza. Anatakiwa afikirie watu wengine, kwa sababu wanafunzi walitaka kuwa mkubwa. Nani kati yetu atakuwa mkubwa? Asema nataka kuwa mkubwa. Mkubwa kwenu ndiye mtumishi wenu. Yaani Ukristo sio dini, ni utumwa. Utumwa wa kuonyesha yuko mfalme mkubwa yuko mbinguni na sisi tunatawala duniani. Hilo likieleweka vizuri, mahali Wakristo walipo kunatakiwa kuwe kuna amani nyingi, kunatakiwa kuwa na utulivu mwingi. Unaweza ukakaa mahali, labda unakaa kwenye neighborhood, wanataka kupiga mziki usiku, kuna kitu kinachoitwa sound pollution. Sasa watu wanataka kulala, mtu mwingine anapiga mziki, na utakuta anapiga mziki ni Mkristo. Huwezi kuwa Mkristo namna hiyo. Lazima ujue kabisa kuna saa za usiku na za mchana, kuna kazi za usiku na kazi za mchana. Yaani kuwe na utaratibu, mnatakiwa muwe na utaratibu. Kwa mfano, kuna sehemu nyingine huko nyuma nilifundisha tukisema ufalme wa mbinguni, tukasema Uranoisi kwa Kigiriki au Shamayimu kwa Kiebrania ni heavens. Yaani kama Mungu angekuwa hana utaratibu, singekuwa kuna chaos kubwa sana huko mbinguni. Nyota na sayari zingegongana za hapa tu kwenye Milky Way, kwenye galaxy ya Milky Way. Je, kama zingeenda kwenye galaxy ya Andromeda? Je, kwenda kwenye magalaxy ambayo ni mabillions? Utaratibu. Kama Mungu ni mfalme wa mbinguni, the King of Heavens, amempa Yesu kuleta ufalme hapa duniani, hatuwezi kuishi kwa utaratibu? Can't we demonstrate kwamba ufalme wa Mungu uko hapa duniani unafanya kazi? Tumeamrishwa na Yesu tunayemfuata, ni lazima muwe wakamilifu kama Baba yenu aliye mbinguni alivyo wakamilifu. Hata kwenye kukwamishwa na mwili wenu mdhaifu, Mungu amewapa nafasi ya kuthibitisha Ya kwamba ninyi ni watoto wa Baba yenu aliye mbinguni. Ni lazima tumuonyeshe Baba kwa watu wanaotuzunguka. Tuombe. Ninakushukuru Mungu wa mbinguni, nakushukuru kwa kutupa nafasi ya kuonyesha ufalme wako kwa hapa duniani na unafanya kazi. Neema uliotupatia na itusaidie tukakue ndani yake kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni katika Kristo Yesu nimekuomba na kukushukuru. Amen.